Hapa studio na hapa nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Magufuli kutaifisha sukari iliyofichwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili katika Habari Leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ambapo naambia Magufuli kutaifisha sukari iliyofichwa. Kwanza na tani 7,000 za Dar na Morogoro zinatosheleza nchi nzima kwa wiki, aagiza baada ya kukamata igawiwe bure. Ukiachana na habari hiyo, pia kuna habari nyingine inasema wabunge Chadema watoka nje kisa bebi. Na habari hii inasema wabunge wanawake kutoka kambi ya upinzani inayoundwa na vyama vilivyo katika kundi la Ukawa jana walitoka nje ya bunge baada ya kukerwa na neno bebi lililotumiwa na mbunge wa Ulanga Mashariki Goodluck Mlinga, ambapo inasemekana kuwa Mlinga alichafua hali ya hewa ndani ya bunge juzi wakati akichangia katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka 2016-2017 baada ya kusema wanawake waliopata ubunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema wamepata nafasi hiyo baada ya kuitwa bebi. Ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa pili. Lakini habari nyingine inasema Tanzania sasa ni ya viwanda, ni gazeti hilo hilo Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukiachana gazeti hilo, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe habari kubwa inasema tafrani bungeni, Dr. Tulia watoa nje Ukawa wanawake wadai kuitwa bebi kimewadhalilisha, wataka kujitoa chama cha wabunge wanawake. Habari nyingine inasema Dr. Shein asisitiza ushirikiano Tanzania na Japan. Na habari nyingine pia ukiachana hiyo, polisi ya wasaka 6 kwa mauaji. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ambalo ni Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa, neno baby la chafua hali ya hewa bungeni, wabunge viti maalum Ukawa wadai kudhalilishwa, wapandwa na hasira watolewa kwa nguvu na askari ndani ya ukumbi. Na kuna picha mbalimbali zinaonyesha matukio hayo wabunge wakitoka nje ya bunge. Watanzania wanalishwa sumu, ni Magufuli anasema hivyo, awaonya wafanyabiashara wa sukari wanaoendesha mchezo huo kuacha mara moja, la sivyo atawafungia maisha. Asema shehena iliyofichwa itagawiwa bure kwa wananchi. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini DC Happy afanya ushushushu hospitali ya Mwananyamala. DC Happy afanya ushushushu katika hospitali ya Mwananyamala. Dhamana ya kina Kitilia ya nukia. Mahakama Kuu Kanda Dar es Salaam jana imetupilia mbali rufaa ya mkurugenzi wa mashitaka DPP ambaye hataki rufaa itolewe kwa kina Kitilia na wenzake. Na hivyo na pia kuna habari hapa imedokezwa katika ukurasa wa mwanzo inasema ishu ya chura wa Snura bado gumzo. Habari kamili ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania ambalo lenyewe pia lina habari kubwa kutoka katika magazeti haya, nao pia limeanza na habari ile ile ya sukari ambayo yenyewe moja kwa moja imeweza kuzungumzia sukari, sakata la sukari, ambapo inasema Magufuli achimba mkwara mzito, lakini patashika bungeni. Ni kuhusiana na wabunge wanawake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndivyo linavyoandika gazeti la Raia Tanzania. Jambo Leo lenyewe habari kubwa inasema Magufuli atangazia vita waficha sukari, awaambia kuchezea serikali ni kuchezea maisha. Lakini vile vile mbunge CCM azua tafrani. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo, ambapo kauli yake ya wakera wabunge wa upinzani wafanya vurugu na kutolewa nje. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akihutubia wakazi, mamia ya wakazi wa Babati mkoani Manyara waliomsimamisha njiani wakati akitoka Dodoma kwenda mjini Arusha. Picha hii imepigwa jana. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, hili lenyewe wabunge Ukawa wacharuka dom ni viti maalumu baada ya kuambiwa wanateuliwa kwa kuitwa bebi, wanadai wamedhalilishwa, askari wawatimua bungeni, wajitoa chama cha wanawake wa bunge. Lakini vile vile kuna habari nyingine nasema Magufuli awaonya walioficha sukari, na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akinunua karanga kutoka kwa mjasiriamali baada ya kuhutubia mamia ya wakazi wa Manyara waliojitokeza stendi ya mabasi ya Babati kusalimiana naye wakati akiwa njiani kutokea Dodoma kwenda Arusha. Picha hiyo imepigwa pia na hawa watu wa Ikulu. Na habari nyingine nasema Kitilia wenzake watoka kifua mbele mahakama kuu. Ni gazeti Majira hilo, gazeti huru la kila siku, na habari hizo na kwa undani zaidi zipo habari zingine zinaendelea. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe kwa upande wake, Magufuli kugawa bure sukari iliyofichwa, kutaifisha sukari na kuigawa bure kwa wananchi haitakuwa mara ya kwanza kwa rais kufanya jambo kama hilo. Ni lini tena Fanyika endelea basi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ipo habari kamili kuhusiana na jambo hilo. Viti maalum upinzani wa charuka kuitwa bebi, ni gazeti hii Nipashe lenyewe linaandika habari hiyo. Na habari nyingine nasema moto waunguza jengo NSSF, hiyo ilikuwa ni jana, lakini EFDs za bure mwezi huu. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima ukurasa wa mwanzo, bunge la chafuka, wabunge wanawake Ukawa wakerwa kuitwa bebi, wenyewe wamuita naibu spika bebi wa mabebi. Ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na Magufuli atangaza vita ya sukari, watakaobainika kuficha watafungiwa maisha. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Na kuna habari picha hapa inaonyesha wabunge wanawake Ukawa wakitoka ndani ya bunge Dodoma wakipinga kauli ya kuudhi iliyotolewa na mbunge wa CCM Goodluck Mlinga dhidi ya wabunge wa viti maalum upande wa upinzani, ambapo pia kuna picha nyingine ndogo hapa inaonyesha wabunge hao wakijibizana ndani ya bunge. Ni Sauti ya Watu Tanzania Daima hilo. Lakini Uhuru lenyewe gazeti la chama hili, habari kubwa ni sakata la sukari, walioficha sasa kunyang'anywa. Ni wale wote waliokuwa wameficha sukari waiachie, wasipoiachia sukari huwezi kuficha kama sindano. Nimeshaagiza vyombo vya dola vikague magodauni yote, atakayekutwa na sukari ameificha yule ni mhujumu uchumi kama wahujumu wengine, asije akanilaumu. Ni kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli akisihi waliohodhi sukari. Na habari nyingine nasema vurugu kelele bungeni, wabunge wanawake Ukawa wagomea vikao, muarobaini walioua viwanda upo karibu. Na habari kamili ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Daily News ukurasa wake wa mwanzo, Dr. Magufuli aonya waliohodhi sukari, na kuna habari picha inamuonyesha akinunua karanga kwa mjasiriamali mmoja hapo, hiyo ilikuwa ni huko Manyara. Na pia kuna habari nyingine inasema swala la punguzo la kodi kwenye mshahara sasa kutua bungeni kwa wakati wake. Na habari nyingine inasema TRA wao wazidi kipato wekwa katika ukusanyaji wa kodi. Ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, biashara ya sukari sasa yawa ya moto kwa wale wanaoficha sukari, la wakala moto kwa wale wanaoficha sukari katika magala. Na habari nyingine inasema zaidi ya EFD ama mashine za kielektroniki kugawiwa, zaidi ya mashine za kielektroniki 5,000 kugawiwa bure. Yani hiyo ni mwezi huu, ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya mapato Tanzania. Ni habari nyingine inasema Mahakama Kuu ya tupilia mbali rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashitaka DPP kuhusu Harry Kitillya pamoja na wenzake kuhusiana na kesi inayoendelea katika mahakama hiyo. Ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukigeuza magazeti hayo tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hilo hilo la The Guardian, tunaambiwa Yanga kuingia uwanjani bila ya Ngoma wala Kamusoko, lakini vile vile Mbeya City wao wajipanga kwa ajili ya kubeba pointi zingine tatu kutoka kwa Coastal Union. Na vile vile kuna habari nyingine inasema FIFA yaiadhibu vikali Simba. Daily News upande wa michezo na burudani, Yanga sasa dimbani leo kumenyana na Esperanza katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vile vile Azam wao nguvu zote kuzielekeza kombe la FA, ndivyo linavyoandika. Lakini Simba katika hatari ya kushushwa daraja endapo hawatalipa deni la Donald Musoti. Gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani, habari kubwa, masikini Simba, FIFA yaishushia rungu zito, yatakiwa kumlipa Mosoti milioni 62. Na habari nyingine anasema Yanga funga wa Angola. Ya habari kamili ukurasa wa 21 wa gazeti hilo. Na kimataifa, Gareth Bale aitamani Man City, ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani. Lakini Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Yanga Esperanza vitani leo, wana Jangwani kuwakosa Ngoma na Kamusoko, makocha wakacha mkutano wa wanahabari. Hiyo ilikuwa ni jana. Na habari nyingine inasema Simba isi hatarini kushushwa daraja, ni kuhusiana na sakata la Donald Mosoti.
Nipashe upande wa michezo na burudani, Yanga Esperanza vita kali, wanajangwani wana kila sababu ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kupata ushindi mnono dhidi ya timu hiyo ya Angola katika mechi ya kwanza ya mtoano ya kombe la shirikisho. FIFA yaikamata pabaya Simba, yaitaka kulipa shilingi milioni 70. Ni Nipashe mwanga wa jamii upande wa michezo na burudani. Majira, gazeti huru la kila siku, upande wa michezo na burudani, lenyewe linasema Yanga kuitumbua jipu Sagrada leo. Na hii kwa mtindo wa swali, Yanga kuitumbua jipu Sagrada leo ni katika kombe hilo la shirikisho. Lakini Kamusoko Ngoma kukaa jukwani timu yao ikicheza na FIFA kuishusha Simba daraja, ndivyo wanavyoandika gazeti hilo la Majira. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, habari kubwa, Yanga chinja Esperanza leo na Musoti aichomoa Simba milioni 64, Liverpool kuwa raha zao fainali Europa, ndivyo wanavyoandika gazeti hilo katika habari za kimataifa. Mtanzania upande wa michezo na burudani, bado nampenda Danieli Basila. Hiyo ni gazeti Mtanzania upande wa michezo na burudani, ambapo anasema Bahati Bukuku anasema bado nampenda Danieli Basila katika hiyo habari. Lakini ukiachana hiyo habari ya burudani, upande wa michezo, Yanga piga wa Angola, Guardiola amtaka Arteta ni kuwa benchi la ufundi, ni katika habari za michezo na burudani kutoka gazeti la Mtanzania. Upande wa Raia Tanzania, michezo na burudani, Simba yashikwa pabaya, ni kuhusiana na sakata la Donald Mosoti, lakini lazima kieleweke ni Yanga itakapopambana na wa Angola Esperanza, Sagrada Esperanza katika kombe la shirikisho. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, Simba kushushwa daraja, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Zanzibar Leo katika habari kubwa kwa upande wa michezo na burudani. Lakini filamu 80 zapitishwa ZIFF. Ni uongozi wa Tanzania wa tamasha la filamu la Zanzibar yani ZIFF, ambao umesema jopo la wachaguzi limependekeza filamu 80 zitashindaniwa katika makundi matano maalum katika hilo ZIFF kwa mwaka huu. Lakini mchezo wa Aikido kutambulishwa Juni 4. Mchezo wa Aikido kutambulishwa Juni 4, ndivyo linavyoandika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Yanga kazi moja tu ni leo wanaposhuka dimbani. Lakini FIFA yatishia kuishusha Simba daraja, Stewart aachia ngazi Azam. Habari kamili ni ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Lakini pia gazeti hili linazo takwimu za ligi mbalimbali duniani kote, hususan ligi hii ya Uingereza ambapo leo kuna mechi ambazo zitafanyika, mechi 7: Norwich, Manchester United, West Ham na Swansea City, Sunderland, Chelsea, Crystal Palace na Stoke City, AFC Bournemouth na West Brom Albion, lakini Aston Villa na Newcastle United, Leicester City pamoja na Everton. Hiyo ni ratiba ya leo, lakini kesho Tottenham Hotspur na Southampton, Man City na Arsenal, Liverpool na Watford ni mechi ambazo zimeonekana pia katika gazeti la Habari Leo zikionyesha mechi zitakazopigwa leo na kesho za ligi kuu nchini Uingereza. Tukiachana gazeti hilo, tuende sasa kwa upande wa magazeti yanaandika habari za michezo pekee, tukianza na gazeti Bingwa. Ngoma Kamusoko wawapoteza maboya wa Angola, ni katika kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho ambapo Yanga itagumana na Sagrada Esperanza katika uwanja wa Taifa leo. Habari nyingine anasema Simba kushushwa daraja, Aveva Kaburu kukiona cha moto mwezi Juni. Lakini kwa upande wa burudani, nilishinikizwa kuipenda Simba, ni wastara huyo mwigizaji wa filamu. Lakini habari nyingine pia katika gazeti hili zipo katika ukurasa wa mwisho ambazo zenyewe zipo kimataifa zaidi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo ipo kimataifa zaidi inasema shikamo Wenger. Wenger aivulia kofia Leicester City. Shikamo, yani Wenger aivulia kofia Leicester City, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Bingwa. Lakini Ronaldo amfagilia Zidane, Suarez aipongeza Liverpool, Thiago kuiongezea nguvu Atletico Madrid. Ni mchezaji huyo Thiago ambaye moja kwa moja leo ataingia uwanjani kwa ajili ya kucheza kwenye kombe la ligi, lakini hatimaye pia kwa upande wa ligi ya mabingwa mechi ya fainali Champion. Upande wa michezo na burudani, habari lenyewe kubwa inasema Manji hii sasa kufuru, atangaza Yanga kushiriki kafu mara mbili, kombe la shirikisho na vile vile kombe la klabu bingwa, lakini sijui itakuwaje.